Hapa kwa ajili ya jambo kubwa, lakini kutokana na maandalizi mazuri ambayo yamefanywa ambalo halitochukua muda mrefu. Tulikuwa tunajadili kwa pamoja juu ya Memorandum of Understanding kati ya pande zote mbili kuhusiana na masuala ya ajira kwa pande zote mbili. Tumekubaliana katika nyanja mbalimbali na katika vipengele mbalimbali kwamba hili jambo tutalifanya kwa muda ambao tumekubaliana. Na kwa upande sisi wa Tanzania, mkataba huu una manufaa makubwa kwetu, na vipengele vyote ambavyo viko kwenye mkataba vimejikita katika dira yetu na dhima yetu tuliokuwa nayo katika ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulikia masuala ya kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Vipengele vyote vilivyowekwa humu kama dira yetu inavyosema kwamba tunataka kuiona jamii yenye mahusiano mema pahala pa kazi, ikiwa na nguvu kazi shindani, lakini pia ikiwa na jamii ya watu wenye maisha bora.
على الجهود التي بذلوها من أجل الوصول إلى مسودة موحدة في اتفاقية أو في مذكرة تفاهم في مجال العمل بين سلطنة عمان وجمهورية تنزانيا.
And he's appreciating the hospitality that has been received from the point of arrival in Tanzania and until now, and the efforts that have been placed to make this practice very successful.
طبعا مذكرة التفاهم في مجال العمل أصبحت ضرورية حتى يستطيع كل عامل أو العمالة الوطنية في كلا البلدين من العمل بحرية في أرض البلد الآخر وفق نظام وإطار قانوني واضح محدد فيه الحقوق والواجبات لهذا العامل الذي يعمل في تلك الدولة، ومغطى بالحماية القانونية اللازمة لإنجاز أعماله في ظل الاحترام والتقدير وفي ظل المشاركة البناءة التي يجب أن تكون في أرض البلد الآخر، كون أن العلاقات التاريخية بين سلطنة عمان وجمهورية تنزانيا علاقة متميزة يسودها الود والحب والتقدير المتبادل لكلا الجانبين.
He expressed a little bit of importance of this MOU and how it would serve the both parties, Oman and Tanzania, protecting the rights, putting the rights of the laborers, putting procedures, enhancement of relations, and etc. The MOU would serve different areas of that we were looking forward to achieve. Also, he mentioned about the waiver on diplomatic and service passports. It's one of the areas that has been discussed, and he's going to put effort into that to be able to facilitate as fast as possible. But mainly is appreciating both sides, the technical team of Oman and Tanzania putting so much effort, time, and dedication to make this a success out of it. And he's looking forward as soon as possible.
وبإذن الله هذه المذكرة ستفتح آفاق جديدة في كافة المجالات، لا سيما مجال الاستثمار والنشاط الاقتصادي وكل ما هو مفيد ويحقق المصالح المشتركة لكلا البلدين الشقيقين إن شاء الله تعالى.
We are hoping within 90 days to be signed MOUs, these two, and if any other MOUs, we'll work on it. So he's appreciating again for the great hospitality. He feels home since the time he has arrived, and he's looking forward for next level of collaboration and cooperation.
كذلك تمت إثارة موضوع.
Thank you very much. Appreciate it.
شكرا جزيلا.
Kwanza mimi naitwa Balozi Fatma Rajab, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Leo hii tumekutana katika huu mkutano muhimu sana wa kuweza kukamilisha yale makubaliano ya sasa hivi kuwa na mkataba rasmi wa ajira ambao utatusaidia sasa hivi watu wetu kuweza kwenda kufanya kazi Oman na Oman kuja kufanya kazi Tanzania kwa njia rasmi ambayo kutakuwa ni makubaliano rasmi. Na hizi kazi za ajira, fursa ambazo zitapatikana ni zile ajira ambazo ni tunaita ajira za ujuzi, ajira za kazi ndogo ndogo, lakini na ajira pia mbalimbali ambazo zitajitokeza endapo fursa itapatikana. Kwa hiyo sasa hivi watu wetu kama tunavyojua kuna matatizo sana sasa hivi ya ajira Tanzania, watapata fursa ikitokezea kule Oman waweze kwenda kufanya kazi vijana wetu katika kazi mbalimbali, zile ajira rasmi na zisizo rasmi.
Kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao vijana wetu ambao wanatoka Tanzania kwenda kufanya kazi Oman katika kuimarisha muungano wetu. Sasa kwa upande wa MOU tuliosaini leo, kwamba nataka kutanabahisha kwamba katika MOU hii Zanzibar imeshirikishwa ipasavyo katika kuangalia na kuweka vipengele vyote kuona kwamba inanufaisha katika pande zote mbili za muungano.
Ajira zote ambazo zitakuwa zinafanywa na Watanzania kule Omani, lakini pia na watu wa Omani hapa Tanzania, lazima ziwe na mkataba wa kazi unaozingatia Mambo ya msingi ambayo imekubalika na Shirika la Kazi Duniani, masuala ya masaa ya kazi, masuala ya social security, masuala ya yote yanayohusikana likizo na vitu vyote ambavyo ni vya msingi kwenye mkataba wowote wa kazi. Kwa hiyo sasa katika makubaliano hayo hilo ni takwa la msingi ambalo litakuwa linafanyika. Lakini tumekubaliana pia kwamba kama tunavyojua maeneo ya kazi yanahusisha migogoro. Hata kwenye soko la ndani kuna wakati mwajiri na mwajiriwa wanaingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo hata kwenye ajira za nje ya nchi migogoro ya kazi ni sehemu. Kwa hiyo jambo kubwa na zuri kwamba tumeweka utaratibu wa kutatua migogoro ya kazi inapojitokeza kati ya mwajiri wa Tanzania ambaye ameajiri Muomani au mwajiri wa Omani ambaye ameajiri Mtanzania. Kwa hiyo tumeweka kamati maalum ya pande mbili ambayo itakuwa inapokea migogoro hiyo na kuitatua kwa njia za kidiplomasia. Kwa hiyo hii inalenga kuondoa changamoto ya waajiri ambao labda hawazingatii sheria, kwa sababu serikali zote zitaweka commitment ya namna ya kutatua migogoro ya kazi.